Kuna kitu tu nikiunganishe na maneno yangu. Miongoni mwa neema ni mtu kuwa na mahasidi wengi. Alhusadu dalilun annaka mun'amun, kuwa na maadui wengi, kuwa na mahasidi wengi ni alama kwamba wewe basi iko neema. Na Imam Sha'rawi ashawahi kusema, idha ma lam tajid laka hasida fa'lamu annaka insanun fashil, kama wewe huna mtu hata wa kukufyonza, basi wewe ni katika binadamu ambao wamefeli. Alinsanu fashila, binadamu aliokuwa usema fashiltu, nimefeli, ni kwamba huna hasidi. Limadha la yahjumuna an-nasa alhajara, kwa nini watu wasilihusudu wakalitusi wakalifyonza jiwe? Kwa sababu jiwe halina kitu. Kwa hiyo kuwa na mahasidi ni sehemu pia vile vile ya neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja asema, rubbama stafadta min aduwika mimma tastafid min aduwika min sadiqika, unaweza ukapata pia faida kwa adui yako mara nyingine kuliko unavyopata faida hata kwa rafiki, kwa sababu alhusadu daiman yabhath an atharatik, hasidi wako anatizama utafeli wapi. Lakini khulqia, maumbile ya kibinadamu Mwenyezi Mungu alivyotuumba mimi, wewe na mwingine, yani binadamu walivyoumbwa, katika zuri watasema na hata katika baya watasema. Ukipita mbele ya halaiki ukizungumza, kuna makundi lazima yapatikane. Wapo watakaopongeza, wapo watakaoponda kidogo, hili lipo. Natokea khutaba kuanzia bulagha na fusaha wote waliopita, mabingwa wa kufikisha risala, mabingwa wa ufasaha, wale tunaita fasilul kalam, hakuna hata mmoja katika upeo wake ashai kupita akasalimika asisemwe. Hakuna ashawahi kufikia mafanikio hayo. Kwa hiyo binadamu lazima katika jambo waseme, lazima waseme. Hata mmoja kati ya tabiina waliopita alikuwa kiongozi katika jamii, akataka kujiuzuru kwa sababu ya maneno ya watu, wanamsema, wanamtukana sana. Kila kukicha headline za magazeti zimeandika mambo makubwa juu yake. Alimwambia mwanachuoni mmoja mwenye hekima, asema, sasa nishashindwa mimi, wanansema tu mwaka mzima. Ambia hebu niletee hayo magazeti zote za mwaka mzima. Akamletea, akayapanga hivi, mbona yalimpita mpaka kimo chake. Ambia hayo yote matusi ya mwaka mzima, ile abradha anawia headline ile hot news, Fulani kafanya hiki. Akamwambia yalete, naomba upande juu. Sasa kupanda akawa hawezi, ambia weka ngazi upande. Akapanda na ile ngazi akawa bonge la toro. Ambia unaona, mazadatta illa rafa'ataka ala musawa al-ardh, umeona umekuwa mrefu kuliko hata mimi. Yani umekuwa juu, wangezidi kukuchafua ungekuwa juu zaidi. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akawa anasemwa, lakini kumbe ndo unakuta anapandishwa. Mara nyingine inatokea vitu kama hivi. Nabii Allah Musa ni katika duati wakubwa, linganiaji manabii. Alisemwa mpaka akamwambia, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, hawa watu wakinisema hebu wafanye wote mabubu hawa. Ambia ya Musa lamma takhidh dhalika nafsi, mimi mwenyewe nasemwa, mimi Mola wa, yani watu hata Mungu mwenyewe wanamsema tena. Ana arzukukum, na waumba na wapa riziki, wayasubunani washtumunani. Ipo hadithi kudsi, sabani ibnai Adam aishatamani ibnai Adam, Antakula ittakhadha arrahmanu walada, katika namba 30 ile Tauba. Sawa, waqalat alyahud kadha kadha, waqalat an-nasara kadha kadha, yani kumsema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimegusia pointi hiyo kwamba lazima watu watasema, na hasidi hana sababu. Mwingine atakuuliza sasa, yahe unahusudiwa una nini? Hata kwa uzima wako tu mtu anaweza akakuhusudu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.